Ya, tunataka kuonyesha vitu hapa. Wacha niseti kamera kwa kona moja mzuri safi. Nadhani hapo iko sawa ya. Hapo iko sawa. Hapa tunakuonyesha mambo ya mlima hapa. Unaona? Tuko na milima mpo. Those telling us that we from the Mount Kenya region, we in opposition for 24 years are haters of history. Ni ukweli kabisa. Tuangalie Moi cabinet between 1978 and 2000 show that the Mount Kenya were the owners of this government. Let's look at 1987, from example, Kibaki, Vice President and Minister of Home Affairs. Go and check your history very well. Mount Milima. Saitoti, Minister of Finance. Michuki, Assistant Minister of Finance. Maina Wanjigi, ambao ni baba ya Jimmy Wanjigi, alikuwa ni Minister of Cooperative. Jackson Ngaine Meru, Minister of State, Office of the President. Ngumbi Njururi, Assistant Minister of State. Ngengi Muigai, Assistant Minister of Agriculture. Duati Karuki, Assistant Minister of Livestock. George Muhoho, Minister Tourism. Sijui kama Muhoni hii ni ndugu ya Ruto Uhuru. Francis Thuo, Assistant Minister of Education. Ngenga Karume, Assistant Minister of Lands. Amos Kimunya, Assistant Minister of Commerce, whatever. 13. George Muskii, Assistant Minister of Energy. Muiruri Muchiri, Assistant Minister of Public Works and Housing. Kenneth Matiba, ambao alikufa akidungwa sindano, Assistant Minister of Health. Arthur Magugu, Minister of Transport. Materere Keriri, Assistant Minister of Transport. Nahashon Njeru, Assistant Minister of Tourism. There were a lot less than 16 permanent secretaries, PS, from the Mount Kenya region between 1978 to 2002. Kibaki, Matiba and few others left and were replaced with the another Milima guys in 1991. So watu wa milima mulikuwa opposition lini? Hakuna siku watu wa milima wameshawahi ku opposition. Wacheni kuchezea sisi akili tafadhali. Sisi si wajinga. Sisi si wajinga. Wajinga waliishi Kenya, wajinga waliisha Kenya. Nyinyi kwa serikali tangu Kenya upate uhuru mpaka saa hii. Umeiba mpaka saa hii mnaiba tu. Watu si wajinga.